Yanaaminika yamemaliza mwendo. Na sasa kuna hatua nyingine ambayo imesalia. Magurudumu haya iwapo hayatawabingirisha watoto, yatakuwa malighafi katika kuwakimu wabunifu. Wajasiriamali wakitengeneza akala, yaani viatu, viti, vitanda, meza na hata kurembesha mazingira. Katika kaunti ya Machakos, kutana nao wafanyabiashara wanaonunua magurudumu hayo kwa minajili ya viatu ambavyo wanasema vimekuwa vikivaliwa kutoka enzi za kale.
Hii kazi nilianza mwaka wa 1968 mpaka wa leo.
Wengi hapa wanakariri kuwa wamepata manufaa chungu nzima kutokana na kazi hii, ikiwemo kuelimisha watoto wao na kupata mapato yao ya kila siku, huku wakiweza kuviuza viatu hivi hata kwa watalii wanaozuru kaunti hii na hata kuuza katika kaunti jirani za Makueni, Kitui na Kajiado.
Nimepata manufaa mengi kupitia hii kazi ambayo mamangu anafanya. Mwanzo hapa ndo nimetoa karo yangu ya shule kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu, sasa niko chuo kikuu. Hii kazi imetusaidia sana. Hapa ndipo tunapata chakula chetu cha kila siku, na pia kupitia hii kazi tumejenga. Tuko na kwetu mahali mtu anaweza sema hapa ni kwetu. Hivi viatu venye viko hapa tunauza, hivyo tunaweza sema pia linatuletea mapato kwa njia ya utalii. Wazungu wakija tunawauzia hizi viatu, kwa wanaona ni kama kitu kigeni sana. Kwa hivyo wanaona ikiwa jambo bora lao kununua.
Wanatumia magurudumu haya kutengeneza kamba zinazotumika kwa matumizi mengi mengine, ikiwemo kutengeneza viti, kutengeneza vitanda vya wagonjwa walio na shida za mgongo, na hata hutumika katika ukulima kwa kufunga mifereji ya kunyunyizia mimea maji.
Kwanza vile viti ambavyo mnakalia, hizi sofa sets zinatengenezwa na hizi vitu. Pia vitanda. Hivi vitanda ambavyo vilikuwa vinatumiwa na mama wazee wa kitambo na hadi sasa. Kama mfano mama mzee ako na shida ya mgongo, unaweza tumia hizi kumtengenezea kitanda. Na pia kuna kama unataka kuwa katika kilimo. Katika kilimo kuna mambo mengi ambayo unaweza tumia. Kama hizi mipira zinatumiwa kufunga mifereji ya maji, na pia tunaziuzia watu wa bodaboda.
Changamoto ni tele ikiwemo uhaba wa soko.
Si kila mtu atanunua hizi vitu ambazo tunauza. Na kama venye unajua ulimwengu umebadilika sana. Hizi ni vitu ambavyo vilitumiwa na wazee. Sasa wakati wetu wanaona hayana manufaa yote. Wanasema haya ni mambo ya zamani na ni mambo ya kitambo.
Saa zingine huanga materials zinapotea. Hiyo ndio shida yenye huanga tunapatanga.
La mno kwa sasa ni kujikakamua. Wanataka kuruka, lazima waagane na nyonga kuepuka ufukara. Dennis Mwendwa, Undugu TV.